إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala aidan, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Baada ya kuzitaja aya hizi mbili tukufu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislamu, kwa aya hizi na nyingine ambazo ni makusudio yetu kuzisoma, tunapata maudhui ya kuita almuhafadhatu ala sunna, kuhifadhi sunna. Almuhafadhatu ala sunna, kuzihifadhi sunna. Aya kama hii na nyinginezo ni aya ambazo ameziweka mwanachuoni mtukufu Imamu Nawawi katika mlango ambao ameuita Babul Muhafadhati ala Sunna, mlango wa kuelezea kuzihifadhi sunna wa adabiha, na adabu zake. Amechagua aya hii na nyinginezo ili kuwafahamisha Waislamu umuhimu wa mtu wa kuzihifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sunna kwa maelezo au kufahamu moja kwa moja kumfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa yuradu biha, inakusudiwa kwa neno sunna, sunnat ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya, nayo tariqatuhu, ni njia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati kana alaiha, ambayo Mtume alikuwa nayo anaifuata, au mwendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa nao, fi ibadatihi, katika ibada yake, wa akhlaqihi, na katika tabia zake, wa muamalatihi, na katika maamiliano yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo unapozungumza neno sunna, huwa kusudio lake ni mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada yake, vile alivyokuwa akiabudu, katika tabia zake, vile alivyokuwa ameishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika maamiliano yake, maingiliano Na watu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo maana ya sunna. Usije ukaona nashika sehemu na acha sehemu. Mfahamu Mtume kiibada, umfahamu Mtume kiakhlaqi, umfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam fi muamalat, katika maamiliano na maingiliano. Wanatuambia wanavyoni, fahia, nayo hayo au hiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqwaluhu, ni maneno yake ambayo ameyazungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa af'aluhu, na matendo yake ambayo ameyatenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa iqraratuhu, na kukiri kwake kufanywa hayo mambo mbele yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akayakubali, basi hapo utakuwa umemfahamu Mtume sunna zake na umeifahamu sunna kisawasawa. Wa inda alfuqaha, lakini neno hili la sunna kwa wanavyoni wa fiqh wana ufahamu wanaoueleza kifiqhi ni kuwa sunna tutlaqu ala al-amali, huachiliwa katika amali alladhi, ambayo yatarajjahu fi'luhu, huwa kuna nguvu kufanya kuliko kuacha kufanya. Nayo wakaieleza ya kuwa ma yuthabu, ni lile jambo ambalo hupewa thawabu failuhu, lile ambalo mtu hulifanya, mwenye kulifanya akapewa thawabu, wa yuaqa wala yuaqabu, wala hapewi dhambi, tarikuha, mwenye kuliacha hilo jambo, failuha yuthabu wa tarikuha la yuaqab. Hivyo ndiyo ufahamu wa wanafiki walivyoeleza ili watu wafahamu katika kutenda. Wameyazungumza hivi makusudi watu wafahamu katika kutenda. Wa Rasulu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kama tulivyosoma aya ya kwanza na ya pili, huwa muallimul huda, yeye ndiye mwenye kufundisha, mwalimu wa uongofu. Kwa sababu tukiambiwa alilowaletea mtume lichukue, ni kwamba mtume hatuletei isipokuwa la manufaa na hatuondoshei isipokuwa la madhara. Akatwambia hili na waawekea kando, msilifuate. Ndiyo maana yake. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwalimu wa uongofu. Ba'athahu Allah, Mungu kamtuma, wa huwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ametumwa bilhuda, kwa ajili ya uongofu, ambaye mwenyewe mtume ndiye anayetufundisha. Wa huwa, na huo uongofu aliyotumwa nao ni ilmu nafi, elimu ya manufaa. Mungu akisema arsala rasulahu bilhuda, ujue kuwa bilhuda yani bililmi nafi, kwa elimu yenye manufaa. Hakumtuma kwa madhara Mwenyezi Mungu, amemtuma kwa manufaa. Na vile vile bilhuda wa dinil haq, na dini ya haq. Ukae ukijua ad-dinul haq, dini ya haki, al-amalu salih, ni amali njema. Usione kwamba yasomwa aya tu hivi hivi bila ya kuipeleleza. Ukae ukijua kuwa Mungu kamtuma mtume kwa ajili ya uongofu ni kutufunza sisi Hiyo hidaya nayo ni kama tulivyoieleza hapo mbele karibu kuwa ni elimu yenye manufaa. Na dini ya haki ni kwamba uipatapo hiyo elimu ufanye yale ambayo ni ya amali njema. Wala yumkin, lakini haitawezekana kwa yoyote ambaye atadai kuwa yeye ataka kuwa mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha asende na hizi aya zinavyosema, itakuwa hivyo ni urongo kabisa. Ndipo utakuta wanatuambia wanavyoni, fala budda, hapana budi katika hili Mungu kumtuma mtume ambaye amemtuma kwa ajili ya uongofu na alilmu nafi, hatuna budi tuwe na ilmu ili kuijua hiyo sunna. Ili kuijua hiyo sunna lazima kwanza, fala budda min ilmin wala budda min amalin fatakuna muttabi'an lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Hapana budi, lazima uwe na elimu ya kuijua hiyo sunna, kisha ufanye amali ya hiyo sunna, ndiyo utakuwa wewe umeifahamu sunna na wewe umeweza kuifuata sunna. Ndipo tukaambiwa wala yumkinu, wala haiwezekani kwetu sisi tuweze kuihifadhi sunna au mwanadamu yoyote aweze kuhifadhi sunna ya Mtume isipokuwa mpaka aipate elimu ya kuisoma sunna. Usipoisoma sunna utafanya yasokuwa sunna udai ni sunna. Jibidisheni Waislamu muisome sunna ya Mtume, muisome sera ya Mtume, muweze kuishi alivyoishi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu kuwa sisi tuihifadhi hiyo, na ni amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tutafute elimu ya kumjua Mtume, ndiyo tutafahamu namna ya kuifuata sunna. Wa talabul ilm, lakini kaa ukijua huko kutafuta elimu yanqasimu ila thalathati aqsam, hugawika vigawanyo vitatu. Tumeambiwa mpaka uijue, huwezi ifanyia kazi sunna mpaka uijue, na huwezi vile vile kuwa na sunna au mwana sunna mpaka ufanye amali. Sasa kuitafuta hiyo elimu kuna vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza ni kigawanyo cha kuwa fardhu ainin, ni faradhi ya lazima, na Waislamu wajue hili. Kuna ilmu kwao wao ni lazima, si khiari. Nayo ilmu ya kwanza ambayo ni lazima kwa wao, fahuwa ilmun tatawaqafu ala alibadat, ni elimu ambayo imesimama katika ibada. Haiwezekani wewe kama Muislamu ubakie katika Uislamu maisha yako yenda hujue ilmu ya kuswali, hujue ilmu ya kutawadha, wewe utakuwa una dhambi siku zote. Ni fardhi aini kwako wewe kuijua swala, ni fardhi aini kwako wewe kuijua saum, ni fardhi aini kwako wewe kuijua zaka na nyinginezo katika ibada. Aina ya pili, fardhu kifaya, kutafuta ilmu ambayo kwako ni fardhi kifaya, nayo ni ilmu ambayo tuhfadhu bihi ash-shara'i, tuhfadhu biha ash-shara'i, huhifadhiwa sheria kwa ilmu hiyo. Mathalan, kupatikana mtu ambaye anaweza kutoa fatwa katika mji au katika nchi ile, inakuwa ni fardhi kifaya kwa kupatikana mmoja, wawili, watatu.
Na wengineo inakuwa ni fardhu kifaya. Fa idha wujida, pindi akipatikana yule ambaye anaweza kuielezea sheria, kutoa fatwa, basi kwa kutoa kwake fatwa na kuweza wengine kwenda kusoma kwake, huwa fardhu kifaya imetekelezeka. Ikiwa wengine hawajajua kile alichojua yeye, madhambi yataondoka. Lakini kwa kupatikana hii ya pili, ndipo panapopatikana ya tatu. Kupatikana ya tatu ni vipi? Fa idha taallama ghairuhu minhu, wendapo kusoma wakajifunza wengine kwa huyu aliyefikia hiki kiwango, fayakunu hadha, hili linakuwa talabu sunna, kutafuta kwake kwa hawa wengine imekuwa ni sunna. Hizi ndizo njia tatu za kutafuta ilmu. Sasa basi, tukiwa tunajua hali kama hiyo, ili tuifanye sunna, Mtume sallallahu alayhi wasallam kaambiwa na Mwenyezi Mungu, qul, waambie, aya hii tumeitanguliza, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli munampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu naye atawajaza mapenzi. Aya husomwa sana, lakini wanavyoni aya hii wameita ayatul mihna, aya ya mtihani. Aya ya mtihani. Kivipi ni aya ya mtihani? Ukiisoma ukiendelea mbele huko utakuta kuna sharti ili uzingatiwe kuwa ni katika waumini. Ayatul mihna lianna Allah subhanahu wa ta'ala imtahana qauman idda'u, aliwatahini watu ambao wamedai annahum yuhibbuna Allah, kuwa wao wampenda Mwenyezi Mungu. Mungu kawawekea sharti kupitia kwa Bwana Mtume akiwaambia fattabiuni, nifuateni mimi nyinyi mnaodai kwamba mwampenda Mungu, nifuateni mimi nyinyi mnaodai kwamba mnampenda nani? Mungu. Mungu naye tawajaza mapenzi. Ili uyapate mapenzi ya Mungu, hapana budi biittibai rasul, kwa kumfuata Mtume. Sasa ikiwa wewe tazumu hubba Allah, wadai kuwa wampenda Mungu, lakini katika kumfuata Mtume hupo bado uko kinyume na madai unayoyatoa. Ndipo Mwenyezi Mungu akawa ameweka sharti hii, ikiwa nyinyi ni nani? Waumini. Na wanavyoni hutuambia kama alivyosema Mtume, lilmuddai, mwenye kudai kitu, mwenye kudai jambo, hapana budi albayina, alete bayana ya kile anachokidai. Mfano wewe ukiulizwa hii kalamu ni yako, utasema ni yangu kwa kithibitisho kadhaa kadhaa kadhaa. Hii gari ni yako? Ni yangu, kithibitisho ni kadhaa, nilinunua na ushuhuda wangu huu, na kila kitu kinaonyesha. Au kaleta watu ambao watakushuhudia walikuona ukinunua kuwa hiki kitu chako. Sasa na Mwenyezi Mungu hapa kataka mwenye kudai mapenzi ya kumpenda Mungu alete bayana ya kuthibitisha kuwa yeye ni mpenzi kweli wa Mungu, na bayana yenyewe al-ittiba, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo fattabi'uni, faman iddaa, yoyote mwenye kudai mahabbata Allah, kumpenda Mwenyezi Mungu, wala yattabi' ar-rasul, na akawa hamfuati Mtume, falaysa sadiqan, mtu huyo si mkweli, bal huwa kadhib, huyo ni mrongo. Hata akapiga kelele mara 100 kuwatangazia kuwa yeye Mpenda Mungu na hamfuati mtume, huyo ni mrongo, kwa sababu Mungu ametaka bayana kwako wewe mwenye kudai. Kwa hivyo lionekane katika kumfuata mtume nao ni kuthibitisha matendo yako. Falghaya mahabbatullah, upeo mtu kufikia ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Walakinaha, lakini huko kumpenda Mwenyezi Mungu katika upeo, ghayatun liman kana muttabi'an lirrasul, huwa ndiyo amefikia upeo kwa yule ambaye amekuwa yeye anamfuata mtume. Kweli mtu kufikia upeo wa mapenzi ni kumpenda Mungu, lakini utafikiaje ikiwa wewe humfuati mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndipo hapa utapata Mwenyezi Mungu asema, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mumekuwa nao nyinyi kwa mtume kielelezo chema. Na mbele tumetangulia kusema katika sunna za mtume mwendo wake, tabia zake, ibada yake. Sasa wewe katika maisha yako waishi vipi? Kaifa taabudu rabbaka, wamwabudu vipi bwana wako? Wajaje katika swala? Waadhini vipi wewe? Waadhini kisunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, am fihi ziyada wa nuksan? Ama adhana yako ina ziada na nuksan? Ikiwa ina ziada na nuksan, jua moja kwa moja yale aliyoyataka Mungu minal bayina katika bayana yamedhihiri kwamba wewe si mkweli, si mkweli kabisa. Kwa hivyo qudwatun hasana, kielelezo chema, ili mtume awe ni uswatun hasana kwetu sisi. Falnataassa, hatuna budi sisi ni kuiga kwake yeye. Wa huwa, naye mtume ndiye uswa. Asema kuwa fataasi bihi sunnatun hasana, kule mtu kumuweka mtume kuwa ndiye kielelezo, hiyo ndiyo sunna njema. Asema mwanachuoni Ibn Uthaymeen kuwa fala nazidu, hatuwezi sisi kuzidisha ala ma shara, kwa alichokiweka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa kuwa tunamuiga mtume katika sheria, hatupasi kuzidisha. Wala nankusu anhu, wala hatuwezi kupunguza kutokana na hayo. Ndipo ukakuta katika aya nyingine, ili tuwe hatutatoka katika laini hiyo, tubakie katika kuzifuata hizo sunna na tuzihifadhi. Akatwambia fa in tanaza'tum fi shay'in, mutakapotofautiana katika jambo, mutakapozozana, kutofahamiana katika jambo, huyu ni hivi, huyu ni hivi, farudduhu, liregesheni hilo jambo, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Warujuu ila Allah huwa rujuu ila kitabillah, ni kurudi kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kasemaje Qur'ani? Yasemaje? Kisha Mungu akasema nani na nani? Na mtume. Turudi kwa mtume. Hapa Mungu alikuwa anazungumza ikiwa maswahaba wako na mtume yupo. Fakana, ikawa wakati huo kwa maswahaba wanakwenda mmoja kwa moja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yasaluna, na wanaondoa tofauti zao. Fabada mautihi, baada ya kifo chake, fanarji'u ila sunnatihi, tunarudi katika sunna zake tuulizane, hapa alifanya vipi mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukisema sunnatihi naqsud bidhalika, tunakusudia kwa hilo zile zilizosihi, sio israiliyati, zile zilizosihi. Tuseme katika israiliyati, huyu kaleta hivi hivi na hivi, mambo ambayo hayakusihi.
Tunarudi katika vile vilivyosihi kwa wapokezi ambao wamethubutu kwa wao kuwa wapokezi wema. Tunarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndipo Mtume akatwambia katika maneno yake, ili na wewe usende huku wala usende huku. Akasema dauni, niacheni mimi, niacheni mimi, ma taraktukum, pale nilipowaachilia. Ina maana alipokomea Mtume ni hapa, usivuke ukenda mbele, usivuke ukenda mbele. Ukivuka ukenda mbele una makosa. Hata ukatupambia vipi, ukatuambia hili la pale, angalia lina watu wengi. Dauni ma taraktukum, niacheni pale nilipowaachia nyinyi. Innama ahlaka man kana qablakum, hakika si jengine yaliwaangamiza waliokuwa kabla yenu, yaliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Yapi? Ni kwamba wao kathrata sualihim, wingi wa masala yao, twajua kwamba ni Israeli walivyokuwa, wakhtilafu, na kutofautiana kwao, ala anbiyaihim, kwa mitume yao. Fa idha nahaitukum, pindi nikiwakataza nyinyi, an shay'in, kuhusu jambo, fajitanibuhu, hilo jambo liepukeni. Maadamu amekataza, maadamu ametahadharisha, epukeni. Halitaki taawili za kupendulia huku wala kupendulia huku. Mtume hufuatwa kwa sheria zote na sunna zote, isipokuwa zile ambazo zimekuwa ni mahsusi kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama mfano kuoa wake wengi kupita wanne. Hii ni mahsusi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuwezi kusema tukaambiwa tumeambiwa tumfuate basi paka wake nao tupitishe kiasi tulichowekewa, la. Au wisalu saum, mfano kuunganisha saumu, ufunge ikifika usiku usifuturu, uendelee na siku ya pili uunganishe. Hii ilikuwa ni mahsusi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kumfuata katika hili, lakini kwa mengine aliyotushiria tunamfuata. Sasa akasema epukeni nililowakataza. Kisha akasema wa idha amartukum, na nikiwaamrisha biamrin, jambo, faatu, basi lifanyeni, minhu mastata'tum, kadri ya uwezo wenu. Tukisema kadri ya uwezo wenu ni kwamba ule uwezo wa kutenda uweko, kusiweko na pingamizi. Kukisimama pingamizi, basi hapo hakuna istitaa. Kukiweko kizuizi hakuna istitaa. Lakini kadri istitaatikum, kadri ya nguvu zenu alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kaletwa kwetu, katufunza mengi na sisi tuwe ni wenye kufuata. Na ndipo mwanachuoni huyu An-Nawawi akaeka baadhi ya hadithi ili kutahadharisha kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia mojawapo wa hadithi alizoziweka katika mlango huu ni hadithi ya kuwa mtu aliyekula na mkono wa kushoto, Mtume akamwambia kula kwa mkono wa kulia, akasema siwezi. Mtume akamwambia lastata'ta, na hutoweza. Kilichotokea ni nini? Shallat yada, mkono ulipoza. Hapa panaonyesha hatari kwa mazushi yote tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu aweza kutuletea majanga tofauti. Usione jambo ni zuri ati ukaweka katika akili yako ni zuri bila ya ufahamu, bila ya maelezo, bila ya muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari na kuzihalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Njoo msikitini kwa wakati alivyokufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhini alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali alivyofunza Mtume, funga alivyofunza Mtume, tenda kila jambo alilofunza Mtume na miondoko yake. Lakini ikiwa utakwenda kombo kisha udai kwamba hili fulani naye alisema, sisi hatufuati fulani, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno mazito yaliyozungumzwa na masahaba. Sahaba mmoja atuambia kwanaogopewa, ikiwa sikukosea basi ni Ibn Abbas, panaogopewa kuwateremkia nyinyi mawe kutoka mbinguni au adhabu kutoka mbinguni. Mimi huwaambia Mtume amesema hivi, na nyinyi mwasema amesema Abu Bakr, amesema Umar. Angalia, haya ni maneno ya sahaba asema hapa. Je, sisi tukisema na fulani naye amesema, sina hatari zaidi? Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuzihifadhi sunna, na atujalie ni wenye kuepuka uzushi, na atujalie tuwe mbali zaidi na uzushi na wazushi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.